Tamaduni na desturi zao, itikadi ambazo hupokezwa kizazi kimoja hadi kingine. Moja kati ya mila hizo ni ulaji wa nyama hata ikiwa mbichi, unywaji wa damu na maziwa yasiyochemshwa. Katika jamii ya Turkana na Samburu, matawi spesheli ya miti hutandikwa chini wakati wa kuchinja mifugo kwa ajili ya kuandaa kitoweo. Mwanahabari wetu Regan Lemeguran anatueleza umuhimu wa matawi haya kwa jamii hizi zinazoenzi utamaduni wa toka jadi.
Mila zingine zikitokomea miongoni mwa jamii za wafugaji, ulaji wa nyama mbichi kama figo, unywaji wa damu na maziwa bila kuchemsha ni desturi na itikadi za jamii hizi. Lakini je, wajua kuwa wakati wa sherehe muhimu au hata sherehe zozote za kijamii ama hata mnyama yeyote akifa, iwe kondoo, mbuzi, ng'ombe ama hata ngamia kifa, jamii hizi hutumia matawi ya mti fulani kutandika ardhini na kuweka mnyama huyo juu ya matawi wakati wa kuchinja? Lote Ekiru kutoka jamii ya Turkana anatuelezea kuwa mbali na matawi ya mti wenyewe wanaoita paali, kuwa mti ambao kwa kisasi hadi kingine kutumika kama matandiko wakati wa kuchinja. Mti huu hata hivyo haujawahi kosa kunawiri licha ya mabadiliko ya tabia nchi, hali ya anga na misimu.
Tunatumia kwa nyama kwa sababu ni ya kimila. Sababu hii matawi sisi kama Waturkana tunatumianga hiyo matawi, iko wengine hii matawi ni mara mbili. Sasa hiyo ingine ikikosa tunatumia hii. Sababu hii ni muhimu sana kwa nyama. Hatuwezi tumia kitu kingine. Hii ni tunachinjanga naye ndio tunatumianga naye kwa banda ya kwa kimila yote. Kwa Turkana inaitwa bali. Sababu ni miti ya baraka, kwa sababu unaona hata mvua ikinyesha ama wakati ya kiangazi yeye bado tu iko green. Haiwezi kauka. Hata kama area utakosa mvua, yeye tu bado iko green. Ndio unaona sisi tunatumia. Kwa sababu ni miti ya mvua, ni miti ya iko na yani hata iko na kiangazi yeye tu bado iko green. Hii miti mingine inaweza kauka lakini yeye haiwezi kauka.
Jackson Lentaya, mzee kutoka jamii ya Samburu, anaelezea kuwa kubadili mtindo wa kuchinja mifugo na kutumia mbinu nyingine kutandika nyama wakati wa kuchinja ni kinyume na mila na desturi yao, na hivyo lazima matawi ya mti ambao kulingana nao unaitwa ilgilai hutumika wakati wa kuchinja.
Sasa hiyo miti hakuna miti ingine inaweza weka hiyo ng'ombe tu hiyo tu. Kama iko ingine inaitwa ilgilai, lakini hiyo mbali iko mbali. Lakini inafanya na hiyo kwa sababu hiyo iko karibu. Hapana weka upea na hapana weka mabati. Hii ng'ombe ilikuwa iko tofauti nyingine na ng'ombe nyingine kuchinja. Hiyo miti hiyo tu kwa sababu hiyo napenda kuelezwa na nyama.
Ukitazama matawi ya mti huu unafanana na yale ya mwarobaini. Kando na imani ya jamii hizi kuzingatia itikadi hii, inaaminika kuwa matawi haya vilevile hutoa harufu nzuri kwa nyama iliyotandikwa juu yake, hali inayodondosha mate na kuongeza hamu ya kula nyama hayo, huku matawi hayo yakisemekana kutokuwa na athari kwa mwili na afya ya binadamu. Regan Lemeguran, Runinga ya Look Up.